Jamani, habari za mchana na poleni kwa safari. Najua watu wanasema safari ni ndefu sana, lakini ninaona sio ndefu, ni safari ya kawaida. Kwa hiyo muhimu mmefika salama. Kwa mimi nina jumbe mbili. Ya kwanza, kama mwakilishi wa serikali hapa, nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Karibuni sana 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 Indonesia, mjisikie mko nyumbani. Kama alivyosema Bwana Wambura kwamba kwa serikali hapa ni ubalozi, kwa hiyo ninachoweza kuambia serikali yenu iko hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza, na tumefarijika sana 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 na ujio wenu. Wa pili ni kwamba na mimi bahati nzuri natoka kidogo kwenye familia ya mpira, kwa hiyo na mimi kidogo kwa lugha ya mjini nasema ni chizi mpira. Kwa hiyo niliposikia kwamba mnakuja, na mimi pia nacheza cheza mpira kidogo pale, ikiwezekana mwalimu akijisikia akinipa dimba pale la juu naweza kufanya kazi. Kwa hiyo niliposikia mnakuja, kwa kweli nilifurahi sana. Lakini nikasema niwape ujumbe mmoja kwamba mechi ya mwisho na Indonesia tulicheza mwaka 97, 1997 na tulikufa 3-1. Ilichezwa kuna nje kidogo ya mji, kuna sehemu wanaita Bandung huko. Sidhani kama kuna mtu alikuwa amezaliwa kwa mwaka 97. Tulikufa 3-1. Kwa hiyo la muhimu ni kwamba tulipize kisasi. Muda wa kulipiza kisasi ndio mechi hii, tulipize kisasi. Wenzetu kidogo huko nyuma hawakuwa vizuri sana kwenye rankings za soka, lakini sasa hivi wanakuja juu vizuri na ni nchi ambayo ni tajiri na wanajipanga. Na kwa wale ambao wamefuatilia fuatilia, walikuwa wanaandaa Under 20 World Cup mwaka jana, ile iliyofanyika mwaka jana, lakini walinyang'anywa mwishoni mwishoni kwa sababu za kisiasa. Kwa hiyo ni watu ambao wako vizuri. Sasa mimi labda ninachoweza kuwachagiza pamoja na kuwaeleza kwamba nawaomba tulipize kisasi, lakini pia sasa hivi mpira ni ajira. Kwa nyinyi hii ni ajira yenu na wachezaji siku hizi ni bidhaa. Kwa hiyo timu za huku zina mahusiano mazuri sana na timu za nje kama Italia, Uingereza. Actually, rais wa chama cha soka cha hapa anaitwa Thohir, ni mmiliki wa timu ya Oxford United ya Uingereza ambayo imepanda kwenye championship mwaka huu. Kwa point ninayotaka kusema ni kwamba pamoja na kubeba bendera ya nchi, lakini pia mechi hii mwichukue kama pia products ya nyinyi kujiuza, kwa sababu ile mentality ya kwamba ukitaka kwenda kucheza nje labda sijui upitie huko Ulaya na nini ni ruti ngumu, wakati mwingine unaweza kupitia huku kwenda Ulaya. Kwa hiyo mimi nataka niwape challenge tu kwamba pamoja na kubeba bendera ya nchi, lakini pia muitumie fursa hii pia na nyinyi kujiuza.
Kiukweli tukiwa tumefika tumepata mapokezi mazuri, na kwa niaba ya wachezaji niseme tunashukuru sana. Tunajiona tupo sehemu salama. Uwepo wako ni muhimu sana kwetu sisi kama wachezaji. Kwa naamini mpaka hapa tulipofikia, tunaendelea na maandalizi yetu. Tumefika jana, tumefika vizuri. Tumeanza leo session asubuhi ya mazoezi, lakini jioni pia tuna session nyingine katika maandalizi ya mechi yetu ya dhidi ya Indonesia. Kama ulivyosema kwamba katika historia kwamba tulifanya vibaya, kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kurekebisha hiyo historia ya. Lakini kingine tupo hapa pia kwa ajili ya kuendeleza maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kufuzu dhidi ya Zambia. Kwa hiyo niseme tu tupo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nirudie tena kwa niaba ya wachezaji tunashukuru kwa mapokezi mazuri na naamini tutakufurahisha inshallah.